Shabbat kila chochote. No, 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 no. Yeah. Baby olele, oh baby olele. In my heart I'm missing you, baby. Baby olele, oh baby olele. Onyeka baby olele. Do you know that I love you, baby? Baby olele.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na unaenjoy life. Jambo kubwa kwa sasa ambalo limekuwa likitrendi ni kumhusu msanii Diamond Platnumz. Amechaguliwa kuwania tuzo za BET, na jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya Watanzania wanamuunga mkono na wanampigia kura, lakini wengine Watanzania wenyewe wanasema watampigia kura msanii Burna Boy kutokea nchini Nigeria. Sasa niko na msanii hapa ambaye pia na yeye atakuwa na mawazo yake mengi na ya tofauti. Hebu tumsikilize. Mambo vipi bro?
Poa kama kawa.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Yanaenda, namshukuru Mungu.
Kabla sijafika mbali sana, nataka kujua kwa nini wasanii huwa hampendani?
Mi nadhani ni mfumo wa kwetu huku Tanzania, ni mfumo wa kwetu. Lakini wenzetu ukiangalia wana show love kila siku, wanapendana, wanapostiana, wana show love, wana support pia mziki wao unaenda mbali. Nadhani kwetu sisi Tanzania, na sababu nadhani bado watu hawajajua nini mziki unataka. Nadhani hao ambao wametutangulia bado hawajajua nini mziki unataka. Mziki unahitaji kupendana ili uweze kwenda mbali. So tukichukiana atazidi kuwa mmoja tu au wawili, lakini sisi wengine tutakuwa nini, tupo chini. So nadhani na watu inabidi wabadilike, tuwaige wenzetu ambao tunasema Nigeria na wengine wengine huku zaidi. Kwa hiyo nadhani issue ni hiyo tu, wivu wa kimaendeleo, watu wapendi wengine waende. Nadhani ni source kubwa kwenye muziki. Yeah.
Bila shaka utakuwa umeanza kumfuatilia Diamond Platnumz muda mrefu. Nataka kujua kwa haraka haraka, unakumbuka ni wapi ambapo Diamond Platnumz huenda alimistake?
Kwa haraka haraka sidhani, sina kumbukumbu nzuri wapi ali mistake, kwa sababu japo namfuatilia lakini mimi huwaga sipendi sana kufuatilia vitu vya ndani vile, lakini so sijawahi kujua wapi ame mistake. Mimi naona kuna vitu anafanya yuko sawa, hata kama kuna sema mistake lakini labda sikumbuki. Nadhani yeah. Pia naye ni binadamu, lazima huwa anakosea, lakini siwezi kujua ni wapi kwa sababu sidili sana. Yeah.
Mpaka sasa umempigia kura mara ngapi Diamond Platnumz kwenye tuzo hizi za BET?
Na mpango wa kumpigia kura, sijampigia kura kusema kweli, siwezi kudanganya. Na mpango wa kumpigia kura, lakini ni uzalendo, ni uzalendo kwa sababu mimi namsupport pia, namsupport, lakini si hatuwezi kupiga wote kwa pamoja au muda mmoja, so nadhani nitampigia.
Sasa huo sio uzalendo.
Lazima nimpigie.
Kwa wale wa Tanzania ambao hawataki kumpigia kura Diamond Platnumz, wanasema yeye pia sio mzalendo kwa sababu alichukua milioni 500 za Harmonize ikiwa alikuwa anamsaidia. Sasa tia neno kwenye hili ikiwa kama msanii,
Labda nianze kuongea kwa watu ambao wanasema labda Diamond asichukue tuzo, sio mzalendo. Diamond ni mzalendo. Ukizungumzia milioni 500 ya Harmonize na kuja kwenye issue ya BET ni vitu viwili tofauti. Diamond na Harmonize ile ni mikataba na misimamo. Ukikumbuka vizuri hata kipindi wanaanza kuingia pia walikubaliana wenyewe kama wenyewe. So kwamba ikitokea hivi tutafanya hivi. So ndio maana hata Harmonize mwenyewe hawezi kucomment vibaya kwa sababu anajua ni business. Hii ilikuwa ni biashara, ni mkataba. Lakini kwenye habari ya tuzo tunaongelea kitu kingine. Diamond yupo peke yake. Ukizungumzia ni wasanii ambaye yupo peke yake wa Tanzania. So sisi tunabidi tuonyeshe uzalendo kwa sababu anashindana na watu wengine ambao wameendelea kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima tupige kura kwa wingi. So mtu anasema eti kwamba Diamond sijui ni aje au labda ni aje, mbona hivi sio mzalendo. Diamond ni mzalendo kwangu mimi kwa sababu kama uzalendo wake alionyesha wapi, labda nitoe mfano. Uzalendo alianza kumtoa Harmonize. Alikuwa anaweza kuchukua hata wasanii wengine, lakini pia alimtoa Harmonize huyo huyo. Kwa akakubaliana, na ndio maana Harmonize alikubali wakafanya biashara. So tuzo na mkataba ni vitu viwili tofauti. Ni hivyo tu. Kwa hiyo wasicomplicate, wasiseme Diamond sio mzalendo, ni mzalendo, na ndio maana sisi wengine tunashawishika kumpigia kura. Yeah.
unapendezewa na mziki wa nje kwa kiasi gani?
Kwa asilimia 90 nadhani. 90.
Mpango wako ni upi? Ni kuimba mziki ambao utaeleweka zaidi kwa Watanzania na utatangulia kupokelewa Tanzania, au mpango wako ni kuanza kutafuta soko la nje?
Mpango wangu ni kuimba mziki mzuri. Natamani julikane nyumbani, natamani julikane na nje. Tukiangalia kwa mfano kwenye miziki, tukizungumzia mziki, kuna watu tunasema eti kuna mziki wa Bongo Flava na mziki wa nje sijui. So hata ukikaa kwenye sehemu nyingi studio utasikia, huo mziki unaimba mziki gani, hauwezi kwenda huo. Inabidi uimbe mziki wa nyumbani. Lakini ukiangalia kuna watu wana hit. Running to You ni nyimbo ambayo toka juzi kati tu ukiangalia simu na yule jamaa, lakini imehit na watu wanaicheza. Kwa sababu gani? Mziki mzuri, melody kali, maneno mazuri, anashawishi watu wamsikilize. Kwa hiyo siamini, yani siamini kabisa. Mimi lengo langu ni kuimba mziki mzuri, na kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda international. Na ukiangalia kwenye account yangu utaona kuna nimeachia nyimbo za bongo, nimeachia international. Najaribu kumix kila kitu ili mradi niweze kupata mziki mzuri ambao kila mtu atakuwa ananisikiliza katika sehemu yake. Yeah.
Mimi nakufahamu na nimefuatilia kazi zako nyingi sana. Kuna kitu kimoja nimegundua, kwanza jina lako ni kama vile la kizunguzungu, lakini pia mziki wako jinsi unavyofanya ni mziki wa tofauti sana. Ni mzuri, lakini ni mziki fulani wa tofauti sana. Kwa haraka haraka mtu akisikiliza anaweza akahisi labda huu mziki aliyeimba sio Mtanzania. Tuanzie hapa. Huyu ni nani na unafanya mziki gani?
Mimi naitwa Jordan. Jordan na ni Mtanzania kabisa, ni mtu wa Morogoro, ndo nyumbani. Yeah, kwa sasa nipo Dar kwa ajili ya maisha ya muziki kama unavyojua mapambano. So katika maisha yangu nimejaribu kupata vitu tofauti tofauti, nimepitia sehemu tofauti tofauti. Na mimi niseme ni moja wa watu wasanii chipukizi ambao nina hasira sana. Natumia muda mwingi kwa studio kuandika, kufikiria. Na jambo lingine ambalo watu hawalijui, mimi pia ni producer mwenyewe. Kwa hiyo huwa muda mwingi na seto kichwani kufikiria nitengeneze sound gani ambayo kwa haraka haraka mtu akiiona aseme wow, mbona jamaa anafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mimi najaribu kufanya, nipo kwenye international, nipo kwenye nyumbani. Ndio maana napata sound tofauti. Hata ukinisikiliza vizuri tone yangu huwa nachanganya vitu tofauti tofauti kwa sababu nataka nipate kitu kizuri. Lakini nyumbani ni Tanzania na kila kitu ni Tanzania.
Wewe ni mtu wa Morogoro, tunataka kujua mziki wako haswa uliuanza lini?
Nadhani muziki nimeanza kufanya mwaka 2013 wa Bongo Flava rasmi kabisa 2013. Lakini kwa nyuma muziki mwingine mwingine, kwa sababu nilikuwa nafanya kwaya zamani kanisani, nadhani 2007 ndo nilianza muziki. Yeah, kwa hiyo ni hivyo historia ya muziki wangu. 2013 nilipoanza muziki nilijitahidi kupambana nikiwa mkoani. Unavyojua muziki wa mkoani ni mgumu sana, kwa hiyo nilikuwa na safa kupambana vile na vile mpaka nikaja mjini. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2013 ulivyoanza mziki wako, ni mwaka gani haswa sasa ukaingia Dar es Salaam na ukaanza kufanya mziki ukiwa Dar es Salaam?
2017 mwezi wa pili ndo niliingia Dar es Salaam. Nikaanza kufanya muziki hapa rasmi, kuhangaika kwenye studio tofauti. Ya, nilipambana sana. Nilipambana sana. Kwa hiyo ni mwaka ambao siwezi kusahau kwa sababu nilikuwa na changamoto. Nafika town na pia ubaya nilikuwa nafika mjini alafu sina ndugu. Kwa hiyo ilibidi nichukue jukumu la kufikiria nitalala wapi, then nitafanya kitu gani ili niweze kupata maisha ya kujikimu vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu na mwaka wa historia siwezi kusahau. Yeah.
Okay, tumepiga stori nyingi sana, tumeongea kuhusu mziki wako, lakini nataka kabla hatujafika mbali, Mtanzania ambaye anakutazama huenda kawa anataka kujua radha ya mziki wako ni upi. Hebu tupe kionjo kidogo.
Baby olele, oh baby olele. Do you know that I miss you baby? Baby olele. Loisa kemi, magite zoro, vero tesoro. Woju, woju, Loisa kemi, magite zoro, vero tesoro. I'm waiting for you, baby. I'm waiting for you. I'm waiting for your love, oh, baby. I'm waiting for you. Okay, do not miss you, baby. Miss you, baby. Olele.
Yeah.
Umetisha sana.
Yo, asante sana.
Kuna kitu najaribu kuwa nakifikiria nashindwa kupata majibu vizuri. Kwa lugha ambayo umeitumia kwenye mziki wako, unahisi itakuwa ni rahisi wa Tanzania kukusapoti?
Naamini na ndio maana nikaitumia kwa sababu kama unaweza kusupport nyimbo nyingine ambazo hazielewi lugha yoyote ile, kuna Despacito na mtu haelewi lakini anaimba kwa sababu melody ni kali.
Kwa hiyo naamini hata mimi pia kwangu wanaweza wakasupport, kwa sababu mziki si kuelewa lugha. Mziki ni sanaa ya sauti. Mziki ni sanaa ya sauti. Kwa hiyo kuna watu, kuna nyimbo ukiangalia nyingi zinatoka tu mtu anaimba kede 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 kede, lakini mtu anapenda. So naamini sana sana na nina imani kubwa sana kwenye hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo hata nitumie lugha gani lugha gani, watu wataicatch na wataweza kufurahia mziki wangu, kwa sababu mziki ni melody, mziki ni akili, mziki ni hisia. Kwa hiyo huwa naangalia sana hilo kwa umakini.
Ni lugha gani uliyotumia?
Nimetumia Kilatini, nimetumia Kilatini na nitumia pia Igbo kidogo na Yoruba kwa kiasi chake. Kuna lugha tofauti katika hii nyimbo ya Onyeka. Ukiangalia tu neno lenyewe Onyeka, Onyeka ni baby, means baby. Onyeka kama Onyeka. So hao ni wa Nigeria, Yoruba huko na Igbo. Yeah. Ni hivyo.
Okay, tunatambua kwamba kwenye maisha, kwenye hustle za aina yoyote ile huwaga kunakuwa kuna changamoto. Nataka kujua ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo kwenye safari yako ya mziki.
Changamoto ni support. Changamoto ni support. Nikisema tangu nilivyoanza na mpaka sasa hivi, kila unavyozidi kufanya mziki unakutana na changamoto tofauti. Mwanzo nilipoanza mziki kurekodi ilikuwa ni issue. 2013 kurekodi ni mchongo. Hata nilipokuja 2017 pia kupata studio kubwa kurekodi pia ikawa ni mchongo. Kwa sababu huna pesa, unahitaji kurekodi. Unafanya nini? Na pia ukiangalia nilipofika nilikuwa sijaanza kupata kazi yote ya kufanya, so ilikuwa ni ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo unachukua muda mwingi unakaa studio siku nzima au rekodi, unatumwa tu kafanye kile kafanye kile. Lakini siku zinavyozidi kwenda, unavyoonyesha watu kipaji chako, nguvu yako, uwezo wako, na unavyojituma, mtu wanazidi kubadilisha system. Kwa hiyo 2017 kuna matukio yake, 18 kuna matukio yake, na 19 hadi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo level zimetofautiana sana. Kwa sasa hivi niseme level ambayo imebaki ni support. Unakuta pia sometimes hata kushoot video unakosa budget. Unajaribu kutumia ubunifu tu ufanye kitu gani mradi watu wapende. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana kwangu sasa hivi. Support ya medias, kufika mjini na pia kufanya video ambayo mtu akiangalia anasema yes, this is video. Nadhani ni changamoto kwa sasa hivi kubwa sana.
Umeanza mziki mwaka 2013. This time tuko mwaka 2021. Ulipofikia unahisi kwa wakati huu ndipo litakiwa uwe?
Yeah, naamini sana sana. Nadhani ni sehemu ambayo napaswa niwe kwa sasa hivi, kwa sababu mziki hauhitaji tamaa, mziki hauhitaji, mziki pia ni muda kwanza, mziki ni muda, pia ni juhudi na kujituma. Kwa hiyo nikiangalia hata nilipotoka na mpaka sasa hivi najiona kwamba mbona kama nimebadilika hiyo, yani kuna vitu nilikuwa sina nimeongeza, kuna watu nilikuwa sina nimeongeza. Ukiangalia mpaka sasa hivi pia nikwambie ni exchange kubwa, kwa sababu zamani siwezi kufanya interview, kuja nikafanya interview kama hivi na wewe, lakini now nafanya interview, kwamba ni hatua ni kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho wewe umeona ukaona yes, mtu ana kitu, ngoja nimsave, nimsaidie kwa kitu fulani. So mpaka nafanya interview na wewe pia ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwangu naona kila siku mbona kila kitu kinaongezeka. Japo kuna muda unakaa siku nyingine unawaza mbona leo sielewi hizi siku, lakini no, ninavyoona nilipotoka ulikuwa huwezi kurekodi, huwezi kupata kitu, fanye nini na nini. Lakini mbona sasa hivi kama nafanya kitu pia nakutana na watu tofauti. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Miezi kadhaa iliyopita nilikutana na DJ wa Harmonize, alikuwa ameposti video yako wewe. Okay, nataka utuambie ilikuwaje akaposti video yako na una ukaribu gani na watu wa Konde Gang?
Mimi niseme DJ7 ni kaka, ni brother, ni mtu ambaye ananisupport, na alinijua 7 kupitia Hunter. Kipindi Hunter yupo Konde Gang, niliwahi kumcheki DM, nikamcheki bro, pia akareceive, akajibu, alivyojibu tukaanza kuchati. Nikamtumia nyimbo mbili ambazo nilifanya zilikuwa ni muundo wa Niger music, Afropop. So nilivyomtumia akawa amependa ile kitu, akanicheki, akaniambia chukua namba zangu. Nikamtumia WhatsApp pia tena nyimbo, tukaanza kuchat pale. So ile nyimbo ambayo uliona nilifanya na 7 kwanza ilikuwa ni remix. Yeah, ilikuwa ni remix ambayo nilifanya na Whozu. Kwa connection ilianzia pale. Ilipotoka ile nyimbo na Whozu, Hunter akaniambia mjaribu kufanya kitu. So mimi nikabidi nifanye kitu. Na 7 alipokuja kusikia akaona ni kitu kikubwa sana. Basi tu shoot. Tuna shoot vipi? Akasema tu shoot video simple tu. Kwa hiyo tukashoot ile video. Kwa hiyo connection ya 7 ilianzia na Hunter. Na ukaribu mimi na Konde Gang nina ukaribu nao mkubwa sana, na niseme ni sehemu ambayo nafika fika mara nyingi kwenye njia yangu za utafutaji. Unajua tena kuna sehemu unahangaika, lakini kuna sehemu unakuwa unaivana nao. Kwa hiyo Konde Gang ni sehemu ambayo naenda mara nyingi, nakutana na watu wengi tangu huko. Yeah, nashukuru Mungu ni kitu pia kikubwa sana kwangu. Yeah.
Katika uhangaikaji wako wa kwenda Konde Gang, safari za hapa na pale, ulishia kukutana na Harmonize?
Nishakutana naye na nishakutana naye Harmonize nadhani zaidi ya mara tatu. Zaidi ya mara tatu. So tunakutana naye, chifu yupo. Tunakutana naye.
Tukiachilia mbali kukutana naye, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana historia kubwa sana kimziki. Nataka kujua kwanza mziki wake unauoneje?
Harmonize ni msanii ambaye anakuwa kila siku na pia ni msanii ambaye niseme tu ambaye mimi ananipa nguvu sana, ananishawishi yani kwamba nione kumbe naweza kuwa, yani I can be, kwamba mimi naweza nikawa mtu fulani, naweza kuwa mtu fulani, kwa sababu ukiangalia position ya Harmonize alivyotoka tangia BSS, historia yake, na ni msanii ambaye nadhani historia yake ndio inajulikana sana kuliko wasanii wengine, kwa sababu hatua zake zinaonekana afu ziko wazi. Kwa hiyo nilivyokuwa namwangalia alivyotoka, njia alizopita, vitu anavyofanya mpaka sasa hivi, nasemaga ni mtu ambaye Mungu atamjalia sana, kwa sababu anapambana pia na hakati tamaa. Mara chache ambazo nakutana naye, ile ambayo nimepata bahati kukutana naye, ukikaa naye hivi ni mtu ambaye anaumiza sana kichwa ukimwangalia kwa haraka haraka, ni mtu ambaye anascoot kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi anani-inspire kusema kweli, wala siwezi kudanganya, mtu ambaye anani-inspire ni mmoja wa wasanii, ukisema wasanii wangu ambao anani-inspire pia yupo kwa nguvu kubwa sana. Yeah.
Kuna lebo tatu zinataka kufanya kazi na wewe, Wasafi, Konde Gang pamoja na Next Level Music. Ni wapi ambapo utachagua kwenda kufanya nao kazi?
Kila lebo ni nzuri. Kila lebo ni nzuri. Ukiangalia Wasafi ni lebo kubwa, Next Level pia imeanzishwa pia ni lebo kubwa, kwa sababu msanii wake ambaye ni CEO ni mkubwa, lebo ni kubwa, Konde Gang ni lebo kubwa, lakini zote mimi naweza nikafanya kazi. Zote naweza kufanya kazi. Inategemea tu mazungumzo na the way tunavyokutana. Kwa hiyo kufanya lebo, mimi na lebo yote nafanya kazi. Yeah.
Mziki bila kiki inawezekana?
Kwa ukubwa sana inawezekana. Kwa ukubwa sana, kwa sababu narudi nyuma, uliniuliza swali nikakwambia kwamba nasema nazungumzia mziki wa bongo na mziki wa wenzetu ni tofauti. Kwa sababu mziki wa Kitanzania ni mziki ambao sisi ndo tunaulemaza mziki binafsi, sisi ndo tunaulemaza mziki, lakini wenzetu haulemazi mziki, wenzetu wanaufanya mziki. Sisi tunaamini kwamba mziki ni kiki, kwa sababu katikati kuna watu katoka wameharibu mziki kupitia nini? Kiki. Kwa hiyo pale watu kaamini mziki ni kiki, lakini ni interview yangu ya pili inazungumza kwamba mziki unaweza ukasimama bila kiki, na mimi ndo natamani iwe hivyo, nisimame bila kiki. That's why napambana sana na naamini hicho kitu kinaweza kikafanyika, na inabidi hata sisi wasanii tujue hilo kwamba wasanii ambao wametutangulia kaka zetu inabidi waelewe hilo kwamba mziki unahitaji kufanya kitu kikubwa bila kupitia kiki, kwa sababu tunazidi kudumaza mziki. Tukiangalia wenzetu wafanye kiki, no kiki, lakini mziki na sisi ndo tunasikiliza na ndo watu wa kwanza tunausupport. Kwa nini? Unafanyaje? Unakuta ni love, akili, msanii anaumiza kichwa, wanafikiria, wanapambana kupeleka mziki to the world. Na pia ili mziki ufike, naamini mziki ili ufike kwenye dunia inategemea unatumia lugha gani, unatumia sound ipi, production ipi. Ya, kwa hiyo huwezi kusema eti mziki wa duniani alafu production local, kila kitu local, sound local. Hatuwezi kwenda. Kwa hiyo wasanii tuache kiki kwanza, lazima tuhamishie mziki ili tuweze kuyafuata hayo mabiti sasa kwa ukubwa zaidi, ili mtu akisikiza sound na vitu vingine aseme huyu mtu anastahili. Yeah.
Wasanii watano ambao wanakuvutia sana ufanyaji wao wa kazi ni wapi?
Nigeria.
Nataka listi ya wasanii watano ambao wanakuvutia sana na wanatamani siku ufike walipo wao.
Mtu wa kwanza ni Adekunle Gold, ni mtu ambaye nampenda sana, ni mtu ambaye anani-inspire. Wa pili Burna Boy ni mtu ambaye anani-inspire. Wizkid ni mtu ambaye anani-inspire. Rema ni mtu ambaye anani-inspire na Fireboy. Yeah, ni watu ambao wanani-inspire. Hao kwangu mimi ni chief, yani hao ni kila kitu.
Umeuanza mziki mwaka 2013 mpaka sasa mimi nimebahatika kuona video zako kama sikosei 3, 4, 5 nimefanikiwa kuziona na ni kali kabisa. Nataka kujua ni nani ambaye anasimamia kazi zako zote, uko under management ama ni wewe mwenyewe mkono wako unafanya kila kitu?
Mimi ni msanii independent, ni msanii huru, sina management kwanza. Alafu pia video zote zinafanyika kupitia bajeti zetu sisi wenyewe, yani mimi mwenyewe na wenzangu. Unajua sipo mwenyewe, lakini kuna watu ambao wana support kwamba wewe mwanangu nataka ni shoot, tunafanyaje, unga unga mwana zile. Kwa hiyo Kila video ambayo unaiona nasimama mimi mwenyewe, hakuna mtu. Zaidi ni mtu tu, mwanangu wewe vipi tunafanyaje? Ah, mwanangu nachangia hata hiyo 100,000, 200,000 wana. Kwa hiyo muziki wangu unaendeshwa na wana sana. Ndio maana waheshimu wanangu kwa sababu ndio tunaendesha muziki. Yeah.
Okay. Vipi mpango wa kuwa na management? Upo au kwa sasa bado unahitaji kuendelea kufanya kazi peke yako?
Hakuna mtu ambaye atamani kuona management. Management ndio kila kitu bro. Yaani management wewe unakuwa kazi yako ni kuumiza ndonga tu, kuandika mangoma makali. Mangoma makali, kubuni maformula, nifanye nini unajua? Lakini hakuna mtu ambaye hapendi management. Mimi natamani management leo kesho, natamani boss leo kesho. Yeah. Ni kitu ambacho nakiwishi nikipate. Yeah.
Matarajio yako mwaka huu 2021 ni yapi kutokana na mziki wako ambao umekuwa ukiufanya?
Matarajio yangu ni kufika sehemu ambayo Watanzania watanijua, East Africa, duniani na Afrika pia kwa ujumla, kwa sababu ndio ndoto yangu. Ukizingatia, na ndio maana napambana sana kutengeneza ngoma kali, sound mpya, kitu kizuri, at least unajua huwezi kusema kwamba unaweza ukachia ngoma ya kwanza tu ikaenda. Fanya nyingi, jaribu mara nyingi ili uweze kuwafikia watu kwa uharaka. Kwa hiyo sitosita kupambana, sitosita kukaza. Kwa hiyo mimi niseme tu mwaka huu na matarajio mazuri sana kwa sababu hatua niliyofikia pia ni nzuri. So I see, naona next yangu inakuwaje kwa huko mbele. Yeah.
Support ya watu iko vipi kwenye mziki wako?
Support ni kubwa, ukiangalia akaunti zangu mimi ni ndogo sana, lakini watu wana support. Ya siku moja tayari sasa hivi nina 700 na kitu viewers. Ni kwangu mimi ni kitu kikubwa na nasabu wachache 500 sijui na ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa nguvu kwamba okay, kumbe watu wananifuatilia. Yeah, na DM watu wanakucheki, wanakuambia tunapenda kazi hivyo, watu sehemu tofauti tofauti. So hiyo ni jambo kwangu kubwa sana. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye DM yangu napata DM za Wamarekani, wameona ngoma, wanasupport pia, wanachukua namba, tuna share vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo at least imenipa kitu. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania kuhusiana na mziki wako.
Mimi na niseme tu wa Tanzania, naitwa Jordan, nimekuja kwenu. Nahitaji support yenu kwa nguvu zote. Tuna kitu kikubwa sana sisi underground, nizungumzie pia underground, tuna kitu kikubwa. So natamani Watanzania waache kusupport kiki, wasupport mziki ili tuweze kufika na sisi wa hali ya chini, kwa sababu kiki zinatubana tusifike katika lengo ambalo tunahitaji. Kwa hiyo nahitaji Watanzania watupe nguvu, watupe nafasi, watuamini pia kama walivyoamini watu wengine, kwa sababu tulivyo navyo ni vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu, lakini hatupewi time ya kusikilizwa. So tupewe time Watanzania. Yeah.
Okay. Platform zako unapatikana vipi?
Instagram Jordan TZ, YouTube Jordan, pia Audiomack Jordan TZ. Yeah, ni hizo tu.
Okay, shukrani kwa muda wako.
Asante pia kaka.
Maisha hiyo.